Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Bwana, Paula ni moja kati ya wadada ambao kwa sasa hivi bwana wanazungumziwa sana. Na hii hapa hivi ni kutokana na sintofahamu ambayo ipo kati yake pamoja na Rayvanny kwamba je, hili penzi bado lipo au halipo? Ni kiukweli ni watu ambao wanachanganya sana kwa sababu toka Paula arudi kutoka shule hatujawahi kuona picha wala video ambazo zinaonyesha akiwa yeye pamoja na Rayvanny. Licha ya kuona video tofauti tofauti za Rayvanny akiwa na Fahyma kipindi ambapo mtoto wao alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini kwa Paula kidogo hali imekuwa ni tete, ndio maana sasa watu wanaunganisha dote na kusema okay, inawezekana kwa namna moja au nyingine Paula kashapigwa chini na Rayvanny Vanny Boy. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Paula ambapo inamuonesha shepu wowowo lipo nini limetulia, mrembo kweli kweli, kama ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba siku zote warembo waga watumii nguvu sana kumrudisha mwanaume, waga hawaga mlilii mwanaume, warembo wote pisikali waga hawaendi kwa mganga kumpata mwanaume, warembo wote pisikali ni wale wa kuanzia mwaka 2000 na kuendelea, lakini sio mwaka 1990. Kwa hivi vitu vyote Fahyma vinamkataa. Vitu vyote hivyo alivyovitaja Paula kwamba ndo vinafanya mtu awe mrembo, Fahyma vinamkataa. Sasa kaposti hiyo video alafu anakuja kusema kwamba huyu hapa anajiita Oprah. Amekuja na kusema kwamba mbona wowowo limeshuka kama mashavu ya nguruwe. Jamani, eti mbona wowowo limeshuka kama mashavu ya nguruwe? Kwa sababu kwamba da, ila wewe mama. Yakaja akasema kwamba binafsi hii ndo mara yangu ya kwanza kuona wowowo lipo chini ya makalio. Eti jamani, hii ndo mara yangu ya kwanza kuona wowowo lipo chini ya makalio. Hapa mwingine akaja akasema kwamba pole, asilazimisha nyama za mwili kucheza, asije akajijambisha, asije akajisababishia ugonjwa wa mifupa. Anasema halipo halipo tu, wacha kulitingisha. Mwingine akaja akasema kwamba afu mbona refu mno ili wowowo, kwa sababu kwamba sila mazoezi, kwa sababu kwamba kumbe bora hata la sajali jamani, kwa sababu kwamba basi ajitahidi likae mahala pake, kwa sababu lilivyoshuka utadhania kwa sababu kwamba itakuwa ameunganisha na dodoki. Itakuwa wowowo lile ameliunganisha na dodoki, yani kigodoro, au sio? Kwa sababu kwamba hayo mawowo yake sasa du, kwa sababu kwamba nyie hebu kunyweni maji mengi sana, maana imekuwa ni ghafla sana kuona hivi. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nivae miwani. Kwa sababu kwamba jamani niacheni mimi nasubiri mwezi uandame. Mwingine sasa kwamba atakuwa analala amechoka sana. Kutingisha mifupa sio kazi ndogo aisee. Mwingine sasa kwamba wowo lake limeshuka limeporomoka kama uchumi wa Uganda. Mwingine akaja akasema kwamba matokeo yake ya share kwamba mawowo yake yasharegea, mtoto mdogo nafanya mambo ya kikubwa. Mwingine anasema kwamba shepu mbaya, mwe mnapiga picha nzima nzima ili tuwaone ndio tuseme wazuri au wabaya. Anasema kwamba mnavyojisukuma sasa du, anasema kwamba hata mambo hayaelezeki. Mwingine akaja akasema kwamba kama wowowo limeanguka hayo maziwa, kwamba hayo maziwa yana hali gani? Eti kama wowowo limeanguka hayo maziwa yana hali gani? Kwa sababu kwamba wowowo la kisiginio. Ungesa kwamba mbona mawowo yake marefu hivi alafu hata haieleweki. Kwa sababu kwamba kumbe huyu mawowo yake ndo yalivyo hivyo. Kwa sababu kwamba Paula, kwamba iwe Paula au Kajala wote wanajua kwamba wanapendewa mawowo yao. Sasa wanachokifanya ni kuwaweka viroho juu juu hao maeksi wao. Lakini Paula hafiki kiuno cha mama yake. Kwa sababu kwamba msemo kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Paula ana mawowo mabaya sana, kiuno kirefu kama mdomo wa nguchiro. Kwa sababu kwamba mbona kama makalio yapo mgongoni jamani. Kwa sababu kwamba yani huyo mtoto amezeeka mapema sana, pumbavu mimi.
Na miaka yangu 30, yeye ana miaka 19, lakini hanipati hata kwa mwonekano wangu. Hapo sina hela za kujijali. Anasema kwamba ona mauawa yake alivyomlegea limwili hilo tepetepe. Mwingine sasa kwamba tuwalinda watoto wetu jamani, kwa saa kwamba liko chini, yani liko chini ya magoti. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa, yani huyo Paula wanamsifia eti ni mzuri, ila ni wa kawaida sana. Tena kwenye Instagram hizo picha zao wanaziedit sana. Kwa sababu kwamba binti ana mambo kibao mpaka namuona mzee sasa. Kwa sababu kwamba anajitingisha hadi anachoka unachosha kukuona. Kwa sababu kwamba wowowo refu kama ndala. Kwa sababu kwamba huyu mtoto nikimpata kwa bidi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anahangaika huyu binti sio mchezo. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke, maana sielewi hilo wowowo lipo kwenye mapaja au kwenye nini. Mwingine sasa kwamba mbona hilo kalio. Sasa kwamba mwacheni binti wa watu, kwa umri wake ni wakati wake sasa hivi. Mwingine sasa kwamba du, huyu binti anaekaeka sasa, jamani naombeni kuuliza anatikisa nini hapo? Kwa sababu kwamba hiyo nguo ni rangi gani? Msijione wabaya wala msibabaike na mapicha picha ya master. Yaba mwingine akaja akasema kwamba mimi nilijua amechukua shape ya mama yake, kumbe wowo lake refu kama boflo. Kwa sababu kwamba sijaona wowo hapa anatetemesha, lakini hakuna kila kitu. Kwa sababu kwamba yani kwenye shape haupo, sijui wowo limekaaje kuanzia juu mpaka chini, karibia magotini. Kwa sababu kwamba baada ya kushindwa kutumia akili naona kaanza kutumia sehemu zake za siri. Kwa sababu kwamba wanawake unawasumbua wivu. Sisi ni mabaharia. Sisi mabaharia tuna meza mate tu. Mwingine anasema kwamba jamani, basi akijitikisa hivyo anajiona kama Hamisa Mobetto, ila huyo mtoto bwana anajua kujitesa nyie. Weka comment yenu hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.